Kutokana na kile ambacho kinaendelea katika ukanda wa Mashariki ya Kati, utakumbuka katika siku za nyuma kuna mzozo ambao ulikuwa unataka kuzuka kati ya Pakistan na Iran baada ya Irani kushambulia kambi moja, kambi ambayo Irani ilifahamisha kwamba ni kambi ambayo ilikuwa ikitumiwa na wanamgambo aidha makundi ya kigaidi nchini Pakistan kwa ajili ya kushambulia Iran. Na kitendo ambacho Irani ilifanya nchini Pakistan kushambulia kambi hiyo, Pakistan ilifahamisha kwamba kamwe haiwezi kufumbia macho kitendo hicho, na baada ya muda Pakistan iliweza kujibu mashambulizi kushambulia maeneo mengine ya Iran, kitendo ambacho kilipelekea ukanda mzima wa Mashariki ya Kati kuonekana ya kwamba tayari unaingia katika mizozo ambayo isiyokuwa na kikomo, ukizingatia kwamba mzozo uliopo kwa sasa kati ya Palestina na Israel, aidha Israel na wanamgambo wa kundi la Hamas. Ukiangalia pia mzozo ambao unaendelea kimataifa kati ya Urusi na Ukraine, ni mizozo ambayo Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kimataifa hadi leo hii ambapo tunakuzungumzia kuhusu kile ambacho kinaendelea, jumuiya ya kimataifa bado haijapatia suluhu katika mizozo hiyo, huku Urusi ikiendelea kushambulia Ukraine, huku Israel ikiendelea kushambulia ukanda wa Gaza kudai ya kwamba ni kwa ajili ya usalama wa Israel na kutokomeza wanamgambo wa kundi la Hamas ambao waliendesha mauaji katika vijiji tofauti ambavyo vinapakana na ukanda wa Gaza. Katika kipindi hiki kigumu ambapo jumuiya ya kimataifa ikijaribu kupatia suluhu mzozo huu wa Palestina na Israel, mzozo ambao umeonekana kushughulisha mataifa mengi ulimwenguni kuliko mzozo ambao uliibuka kati ya Urusi na Ukraine, na iwapo kutaibuka mzozo mwingine ambao tayari ulikuwa unaanza kuonekana kati ya Pakistan na Iran, ingekuwa ni vigumu kwa jumuiya ya kimataifa aidha Umoja wa Mataifa kuweza kupatia suluhu mizozo hiyo kwa pamoja. Kwa hiyo hali hii ambayo ilikuwa imetokea kati ya Pakistan na Iran ilitajwa kwamba ingezidisha matatizo katika ukanda mzima huu wa Mashariki ya Kati, ukizingatia kwamba wanamgambo wa kundi la Houthis, wanamgambo ambao wanaungwa mkono na Iran, wanazuia meli za biashara kuweza kupita na mizigo katika bahari ya Sham na kwenda katika bahari ya Mediterania, ikiwa ni pamoja na kushusha mizigo katika bandari tofauti, ikiwa pamoja na bandari ya Tel Aviv na bandari nyingine katika bahari ya Mediterania. Ila wanamgambo wa Houthis wanafahamishwa kwamba watashambulia meli yoyote ambayo ina ushirikiano na Israel, kitendo ambacho kilipelekea Marekani kushirikiana na Uingereza kuweza kushambulia baadhi ya kambi ambazo wanamgambo hao wa Houthis walikuwa wakitumia kwa ajili ya kushambulia meli ambazo zilikuwa zikipita katika bahari ya Sham. Ni kitendo ambacho kinadhoofisha uchumi kimataifa ulimwenguni, aidha kinadhoofisha biashara kimataifa, kwa sababu mataifa magharibi kwa kiasi kikubwa, hata mataifa ya bara la Africa yanategemea bahari ya Sham kwa kuweza kusafirisha mizigo kutoka katika mataifa ya Kiarabu na kuingia katika bara la Africa. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kwa wafanyabiashara iwapo watatoa mizigo kutoka nchini China kutumia meli ambazo zitatakiwa kupita katika bahari ya Sham na kuingia katika bahari ya Mediterania, kuweza kuacha bidhaa katika bandari tofauti katika eneo hilo na kuendelea na safari labda mpaka Marekani aidha Canada. Itakuwa ni vigumu iwapo usalama utaendelea kuyumbishwa katika eneo hilo na kupelekea biashara kimataifa kuweza kuyumba, na wakati ambapo biashara kimataifa itakapoyumba, basi itakuwa ni anguko la kiuchumi kwa mataifa tofauti ambayo yanategemea biashara kupitia katika bahari ya Sham, eneo ambalo wanamgambo wa kundi la Houthis wanatumia kutaka kushinikiza Israel kuacha kufanya kile ambacho inaendelea kufanya katika maeneo ya Palestina. Lakini papo hapo Marekani imefahamisha kwamba haitofumbia macho matendo ambayo yametajwa kuwa ni ya kigaidi ambayo yanaendeshwa na wanamgambo wa Houthis dhidi ya mashua aidha meli ambazo zinapita na mizigo katika eneo hilo. Biashara kimataifa, meli zinapopakia mizigo kutoka nchini China aidha India na kuelekea katika mataifa ya magharibi, Marekani, Kanada na Ulaya katika ukanda wa bahari ya Mediterania, pindi ambapo zinapita katika eneo hilo la bahari ya Sham, basi huwa zikishambuliwa na wanamgambo wa Houthi. Basi mashirika ambayo yanahusika na usafirishaji wa mizigo kupitia katika bahari hiyo ya Sham, Mediterania mpaka kuelekea katika mataifa hayo yamepatwa na hofu kubwa na kufahamisha kwamba yanaweza kubadilisha njia ambayo ilikuwa ni rahisi hiyo ya kupitia katika bahari ya Sham na kuzunguka bara la Africa kupitia Africa Kusini, ghuba ya Guinea, Senegal na kuendelea na safari. Ni safari nzito ambayo inachukua muda mrefu na gharama kubwa. Hivyo basi hakuna budi kwa mataifa makubwa kuweza kuimarisha usalama katika eneo hilo ili kuwazuia wanamgambo wa kundi la Houthis kushindwa kushambulia meli ambazo zinapita na mizigo katika eneo hilo. Lakini papo hapo inatajwa kwamba ili kuweza kuwazuia wanamgambo hao wasiweze kushambulia mashua hizo, basi cha kwanza ambacho anatakiwa kufanya ni kuishinikiza Israel kuweza kuwapa uhuru wa Palestina na kutambua Palestina kama taifa, kama wanavyofahamisha wanamgambo wa Houthis kuwa wanashambulia meli yoyote ambayo itaonekana kuwa na ushirikiano na Israel, aidha kuwa na ushirikiano na taifa lolote ambalo linaunga mkono Israel kile ambacho kinaendeshwa katika maeneo ya Palestina. Kitendo cha Pakistan na Iran kuweza kuzungumza kuhusu kile ambacho kilitokea, kwa kuwa wadadisi wa masuala ya kimkakati walifahamisha kwamba kile ambacho kilitokea kati ya mataifa hayo mawili sio magaidi kutoka Pakistan aidha Iran ndio ambao wamesababisha hali hiyo, bali ni uchonganishi wa kimataifa ambao unasimamiwa na mataifa magharibi ambayo hunufaika kwa kiasi kikubwa na ukosefu wa usalama katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Kwa hiyo mazungumzo ambayo yalifanywa kati ya Iran na Pakistan baada ya matukio hayo na kuweza kukubaliana na kile ambacho walikubaliana, inatajwa kuwa ni kuimarisha usalama katika maeneo ya mipaka ya mataifa hayo ili kuweza kuzuia chochote kile ambacho kinaweza kusababisha uhasama aidha kuibuka kwa mvutano kati ya mataifa hayo mawili ambayo yanaonekana kuunga mkono wa Palestina na kufahamisha kwamba Wapalestina pia wanahitaji kuwa na taifa huru. Katika mitandao inatajwa kwamba kile ambacho kilitokea kati ya mataifa hayo mawili ilikuwa ni kwa ajili ya kupumbaza mataifa haya mawili yasiweze kuangalia kile ambacho kinaendelea kati ya Palestina na Israel na kufikia katika malengo ambayo mataifa hayo mawili yanatarajia katika siku za usoni kutokana na mazungumzo ambayo yanaendelea nchini Qatar kwa ajili ya kuhakikisha usalama unapatikana kati ya Israel na Palestina na kukomesha mapigano ambayo yanaendelea hadi leo hii. Unasemaje kuhusu kile ambacho kinaendelea kati ya Pakistan na Iran wakati ambapo vita pia vikiendelea kati ya Urusi na Ukraine na mapigano mengine yakiripotiwa kati ya Palestina na Israel ambayo yanaendelea kwa sasa karibuni miezi 3.5? Tuachie komenti yako.